Ukiona unafunga mpaka unakufa na mbinguni kwenyewe hukujui. Ujue una changamoto ya afya ya akili ujue. Huko unakokwenda unakujua. Na mimi ningekuwa kama kiongozi yule Mackenzie ningemsamehe, angehukumiwa na Mungu mbinguni. Hawa wamekwenda wenyewe wajinga, hajawaita ujue. Wameacha makanisa yao wameenda. Waache waende. Hawa wanamlaumu Mackenzie. Mackenzie anakosa lolote. Wajinga waliokwenda. Wajinga ndio waliwao. Wewe na gongo mgomvi nani? Wewe na bange mgomvi nani? Wewe na heroin mgomvi nani? Wewe na Mackenzie mgomvi nani? Wewe mwenyewe umemfuata. Watu kutoka Nairobi wanakwenda Malindi.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we.
Kubali.
Niko tayari.
Wewe Msomali sasa hivi.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na mchungaji Hananja. Hii ni baada ya zoezi zima la yeye kuwa mmoja kati ya watu ambao wanasapoti ama kupigania swala zima la uchangiaji damu. Leo tunaamua kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la uchangiaji damu, lakini pia kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunayaona. Kama mchungaji ana lipi la kusema kutokana na hili ambalo limefanyika, limetoka ndani ya imani ya kwake? Mchungaji Shmako.
Safi safi. Maisha mazuri.
Mzima?
Mzima sana.
Za miaka tele naweza nikasema.
Mungu ni mwema.
Anaendelea kukudumisha.
Sana.
Sawa bwana. Mchungaji, kwenye hili swala zima la uchangiaji damu una lipi kwanza la kuzungumza kwa raia, lakini pia kwa wale watu ambao wanakufuatilia, wanakusikiliza na wanatamani kusikia hichi, kusikia lolote kutoka kwako kutokana na hili swala zima la kuchangia damu?
Hili ni kuunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujali watu wake na kuokoa maisha ya watu wake. Na ndio maana inatupa nafasi namna hii kuhamasisha juu ya uchangiaji wa damu. Tunaunga mkono juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu mama anaibembeleza Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii ni kuunga mkono juhudi za serikali. Wahitaji wananchi wake wawe na afya bora ili waitumikie nchi yao. Hii nguvu kazi inahitajika kuwa na afya bora. Kama hakuna afya bora kwenye nguvu kazi, hakuna maisha na hakuna taifa litakalosonga mbele. Kwa hiyo hii ni kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima alete suluhu ya nchi hii na sisi tumuunge mkono. Lakini la pili, mimi kama kiongozi wa imani na wahitaji hao waumini wawe na afya bora, watoe sadaka, ufalme wa Mungu ujengwe, watoe kodi, watu waishi vizuri katika nchi hii. Lakini la tatu ni roho ya utu. Lazima uwe na utu wa kujali wengine. Kama unayo damu ya kutosha ambayo Mungu amekupa zawadi na haiwezi kutengenezwa kiwanda chochote, mtolee mwingine ambaye anapita kwenye changamoto ya upungufu wa damu mpaka anapoteza maisha. Roho ya utu ya kujali wengine.
Okay. Sawa sawa. Mimi bwana nina hili la kuzungumza. Kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia ama kuona mchungaji ama naweza nikasema pasta kutokea nchini Kenya Mackenzie akiwa ana washawishi ama kuwaambia waumini wake swala zima la kufunga mpaka wafike mbinguni, waione mbingu. Aha. Kwenye hili kwanza natamani wewe kama mchungaji uzungumze neno kuhusiana na swala zima la ufungaji. Kuna ulazima wa mtu kufunga ili aione mbingu ama aione pepo kwenye hili?
Wakati mwingine kufunga ni ishara ya toba. Kwamba kuna mambo yametokea au mtu ana jambo lake maalum kwenye maisha anaona afunge. Huwezi kumuonga mtu kwa funga. Kufunga hakuongezi kitu chochote, ni kwamba una jambo maalum tu. Mungu haongwi kwa kufunga. Watu wanasema mbona Yesu alisema mambo mengine hayawezekani kwa kufunga na kuomba. Kile kineno kwa sisi wanazuoni, wataalamu, sisi watoa elimu ya mambo ya dini, kile kineno mambo mengine hayawezekani kwa kufunga na kuomba kwenye Biblia kimewekewa bracket, kiko kwenye mabano. Ukiona lolote limeandikwa kwenye Biblia liko kwenye mabano, hilo limeongezwa na mwandishi.
Okay.
Shida ya waumini wetu hawataki kusikia na kuelewa, wao wanajua kila kitu ujue. Na sasa hivi dini yetu sisi imeandikwa Kiswahili, kila mtu akisoma kimstari mmoja akiamka asubuhi mchungaji, wala hajulikani ametokea wapi. Huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi afisa mtendaji, watoto watakushangaa. Au mimi mwanahabari. Kuna utaratibu. Wakati mwingine hatuwajui watu wametokea wapi. Ndio shida ya waumini wetu, kwa sababu ya dhiki zao na njaa na kutokuwa na ufahamu, wanaenda kila mahali wanaposikia kelele wanafikiri kuna majibu ya maswali yao. Wana maswali ya maisha. Kwa hiyo yoyote mjanja anatumia fursa hiyo kuwaangamiza ujue. Hatuendi mbinguni kwa kufunga. Wanafunzi, mbona Yesu asingekufa msalabani? Kwa nini afe msalabani? Sasa angefunga aende mbinguni. Kwa nini aumie na misumari? Hata akili kidogo, azima hata akili basi kama akili yako imekufa. Azima hata kwa watu akili. Yaani kama ingekuwa kwenda mbinguni kwa kufunga angeenda Yesu, angekubali kufa kifo kile. Mpaka akataka kukikimbia ujue, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kifo kigumu sana cha msalabani. Hatuendi mbinguni kwa kufunga, tunakwenda kwa mambo mawili.
Toba na kuamini Injili. Marko sura ya kwanza mstari wa 15, tubuni na kuamini Injili kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sio tubuni na kufunga. Kufunga ni mambo ya ziada tu, mtu ana jambo lake maalum. Ndio maana wachungaji wengi wanasimama mbele wanaona kama sifa kufunga siku 40 kavu, mnateseka bure tu. Mfungo wa siku 40. Kufunga ni jambo la mtu binafsi moyoni. Hatulazimishwi na mtu kamwe. Una jambo lako mwenyewe. Hata wakati mwingine una shughuli zako za kawaida huwezi kula chakula mpaka umalize shughuli zako. Maanake una jambo maalum. Kufunga kuna kuonyesha nina jambo maalum na Mungu. Lakini ni ishara ya toba. Zamani walivaa na magunia wakajipaka na majivu, ni ishara ya toba. Lakini leo hii kila mtu kufunga anajitangaza, nimefunga, anatema na mate, nimefunga, nimefunga, yani kuonyesha watu. Yesu anasema ufungapo asijue mtu yeyote, jipake mafuta. Sasa leo wanatangaziwa watu wote, kila mtu anafunga kwa resma, yani ni sifa. Biblia inasema wamekwishapata thawabu yao. Wote wanaofunga kwa sifa kwenye vyombo vya habari wamekwishapata thawabu yao. Kuna mabango kwenye makanisa anaandika funga siku 40. Wanatangaza leo ndio tunamaliza mfungo. Hao wote wamepata thawabu yao ya sifa. Hatufungi kwa sifa, unafunga kimya kimya, sio niko mlimani, sio niko hivi, wala sio mtu asimame mbele anitangazie kufunga kama mimi mwenyewe sijaamua. Na wakati fulani nimekwambia tunafunga kwa kunuia. Kuna dini nyingine ni nguzo kufunga, sisi sio nguzo wa Kristo. Na kufunga hakuongezi chochote, kufunga ni jambo lako maalum na Mungu. Mungu hawezi kuhongwa kwa funga ndio ajibu. Wapi? Mbona wanafunzi wangeenda mbinguni kwa kufunga? Wameuawa wote wale. Aliyekufa kifo cha kawaida ni Yohana, tukisiwa cha Patmo jela afungwa sugu. Na amekaangwa kwenye lami, macho yake hayaoni. Kwenye Ufunuo sura 21 anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo haya mambo mengine ni watu hawana maarifa ya neno, lakini hatumlaumu yule mwanzilishi. Tunawalaumu wale wanaoenda. Kwa sababu bia na wewe mgomvi nani? Mgomvi wewe, bia iko kwenye baa. Wewe ndio mgomvi, wewe ndio unaifuata bia. Gongo na wewe mgomvi nani? Gongo iko nyumbani kwangu, wewe unaifuata mwenyewe. Wewe ndio mgomvi. Hawa waliokwenda kule kufa ndio wagomvi. Na mbinguni hawaingii, wamejiua. Wamekufa bure ujue. Na wameteseka kifo cha njaa. Ikaa na njaa siku tatu mbele uone, unaona watu wawili wawili. Mpaka ufe, sio mchezo, ni ujinga wa kwa wenyewe. Na mimi ningekuwa kama kiongozi yule MACKENZIE ningemsamehe, angehukumiwa na Mungu mbinguni. Hawa wamekwenda wenyewe wajinga, hajawaita ujue. Wameacha makanisa yao wameenda. Waache waende. Na kuna siku watachomwa kama mishikaki, wewe waache. Sio tu kufunga, watachomwa kwenye kama mishikaki, wanakata nyama na wanakula wenyewe. Maana ujinga umewajaa. Wanataka haraka kila kitu, haraka waende mbinguni. Mbinguni ukafanye nini? Saizi bado hujatubu dhambi, unajiua, unakwenda jehanamu moja kwa moja ujue. Wewe subiri kutubu dhambi kwanza. Mambo yenyewe dhambi hujamaliza, unataka kwenda mbinguni. Dhambi tupu ujue. Mbinguni ukafanye nini? Subiri kutubu kwanza. Kwa hiyo hawa wanamlaumu MACKENZIE. MACKENZIE anakosa lolote. Wajinga waliokwenda. Wajinga ndio waliwao. Wewe na gongo mgomvi nani? Wewe na bange mgomvi nani? Wewe na heroin mgomvi nani? Wewe na MACKENZIE mgomvi nani? Wewe mwenyewe umemfuata. Watu kutoka Nairobi wanakwenda Malindi. Anakwenda analipa na ulimwengu. Kwa hiyo sikuchome kwa hiyo sikukange kama kibua. Wewe umekuja mwenyewe na ujinga wako, umeuza nyumba zako, mjinga. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Biblia haijasema watumishi wanaangamiza watu. Watu wangu wanaangamizwa, Hosea sura ya 4 mstari wa 6, kwa kukosa maarifa. Na Biblia inasema tumieni akili ipasavyo. Biblia haijasema usitumie akili, imesema usitegemee akili. Lakini tumia akili ipasavyo. Na Paulo anaandika nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Watu wanafanya maombi hawana hata akili ujue. Yaani wa Afrika mara nyingi maombi yao hata akili chembe hana ujue. Yaani anaomba tu haya daka mumeo, ame daka, yaani ujinga ujinga tu ujue. Watu na wamewapata, wameuza nyumba zao wenyewe wanakuwa matajiri. Yule anayewaongoza MACKENZIE kanenepa, wao wanakonda. Mwenzao anapiga msosi amenawili, wao wananywea tu wanaenda mbinguni. Wewe mbinguni ukafanya nini bwana? Unaona? Wewe wana changamoto ya afya ya akili.
Mbinguni huwezi kwenda.
Mimi nimesajili taasisi, wazaa na watukana. Ukiona unafunga mpaka unakufa na mbinguni kwenyewe hukujui. Ujue una changamoto ya afya ya akili ujue. Huko unakokwenda unakujua. Wenzio wanakimbia kufa, wanaenda hospitali, wanaombewa wapone, wewe unaombewa ufe.
Unakokwenda ukujui.
Una akili wewe?
Hauna akili.
Yaani ukiona kuna maombi ya kuombewa kufa una changamoto ya afya ya akili, akili vizuri. Mimi hapa nikiumwa naenda kuombewa nipone. Kwa gharama yote, mikono mingi itasukuma pona, pona, kuwa mzima, kuwa mzima. Hapa pazuri mpaka nitubu dhambi kwanza nimalize. Sasa wewe unaombewa kufa. Wewe umeona wapi mtu anajiombea kufa aende mbinguni? Hawa wana changamoto ya afya ya akili, akili imegota.
Sawa sawa.
Hamna akili hata kidogo, wala sio MACKENZIE. Hawa wanakwenda kufa na serikali ingewaacha wafe tu, wajinga.
Sio MACKENZIE.
Wanatangatanga, wanafikiri Mungu yuko kwenye madhehebu, Mungu kwenye makundi. Hakuna kundi krimu duniani. Kundi la kwanza Adamu na Eva na mchungaji wao Mungu. Dhambi imeingia haijaingia?
Na alikuwa anawatembelea, hawajazaliwa Muhimbili wao Mwananyamala, wewe uliozaliwa na mtu. Kundi la pili Adamu, Eva, Kaini na Habili wameuana wenyewe. Kundi la tatu amewaita Yesu wanafunzi 12 katika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Wamemuuza wajamuuza. Wale amewaita mwenyewe, wewe umeitwa na nani? Si unaenda mwenyewe? Wewe ukienda kufa kule ukienda MACKENZIE wala simlaumu MACKENZIE. Na walaumu serikali inaruhusu wajinga bado wapo, maana yake hatuna ulinzi.
Labda
Viongozi wa dini wa ovyo ovyo wapo, wanaurubuni watu, wanadanganya watu, na viongozi wa nchi wanatazama, hatuna ulinzi, hamna wa kutulinda. Ndio nailaumu kwanza. Popote hata kule Kenya nailaumu serikali. Watu wa usalama wa taifa Kenya wapo, wangelikamata mapema huyu. Wangemkamata mapema na kupiga marufuku huyu.
wangemkamata MACKENZIE.
Lakini nawalaumu waumini wanaokwenda wasiokuwa na akili. Hawana akili. Ulinzi hawana watu wa Kenya, maana hawakulindwa hujue. Usalama wa taifa ungewalinda, wangejua mapema anaua watu. Lakini la pili, watoto wadogo ukiangalia kwa utaona huruma, wametoroshwa nyumbani. Lakini la pili, watu wanaoenda wamezaliwa kwenye Ukristo, sio wanadanganywa. Paulo anaandika kwenye Galatia, enyi wa Galatia msiokuwa na akili, sio mimi. Nani aliyewaroga? Watu sasa hivi dini wamerogwa, akili hawana hata kidogo juu. Wa Galatia wasiokuwa na akili. Kwa hiyo hawa waache wakafe tu. Wataenda mbingu yao wenyewe. Kama kuna mbinguni kwa kufa na njaa, wana mbingu yao nyingine, sio hii.
Sio hii ya.
Sio hii inayojua mimi ya kibiblia, wana mbingu yao na MACKENZIE wao.
Okay, sawa.
Sasa MACKENZIE yuko hai. Yaani angetangulia yeye kwenda mbinguni kwanza. Yeye kabaki anakula ubwabwa, wao wameenda mbinguni.
Angetangulia. Anakula baba lumani.
Sasa yule ambaye anaongoza kwenda mbinguni yuko bado yuko duniani Kenya. Na maplado yake. Nyie ndio mmetangulia. Sasa huyu anayekujua ndo aendee kwanza, atangulie kwa njia ya kufunga.
Tangulia hapo wengine.
Yaani mimi niwaambie twendeni Gongo la Mboto, mimi sikujui, alafu nyie ndio mnatangulia. Si mtapotea nyie? Angetangulia MACKENZIE kwanza. Wamuone kau wanaunga naye. Yuko mbinguni hapo anawaita huko mbinguni. Jamani niko tayari njooni. Mtu kaoza bwana, mambo ya kijinga kabisa yani. Na Ukristo unaenda kwenye ujinga ujinga, ukisema hivi watu wanakasirika. Ujinga ujinga mwingi ujue, kama uganga kienyeji ujue. Mara beba jiwe, siku hizi watu wanabeba jiwe. Kuna mawe yanaombewa na kwenda kuweka mlangoni. Yaani mambo ya ovyo.
Sijaelewa hapo baba, wanabeba mawe kivipi?
Mawe ya kuombewa unauziwa kwa hela. Yaani unaombewa jiwe unauziwa na fedha kabisa, unaweka mlangoni la kukulinda. Leo hapo kwenye Ukristo leo. Ukisema hivi Ukristo kuna ujinga ujinga, watu wanalalamika au unalani Ukristo. Ujinga mwingi. Wenzetu imani nyingine ujinga huo hakuna ujue.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa labda natamani utuelezee labda pengine kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa kutokana na hili swala la kufunga ili ufunge mpaka ufe uende mbinguni. Kuna sehemu labda ameonyesha kwenye Biblia?
Kwanza kwa Nabii Isaya sura 58 Biblia inakataa kufunga kwa chakula tu, Kufunga vifungo vya uovu na dhambi, unaona, na kuwasaidia wengine, ndio saumu anayotaka Mungu. Saumu kabisa imeandikwa kwenye Isaya sura 58. Hakuna habari ya kufunga ndio uende mbinguni. Habari ya kwenda mbinguni kuna ajenda mbili, toba na kuamini. Amini na tubuni na kuamini nini? Injili, Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Lakini Biblia imeruhusu Injili ihubiriwe kwa fitina. Wakati mwingine hata fitina watu wanahubiri. Galatia kule wa Filipi sura ya kwanza mstari wa 15, 16, 17 inaeleza. Kwa hiyo watu hawaendi mbinguni kwa kufunga. Mbinguni tunaenda kwa toba na imani. Biblia ndivyo inavyoandika. Mbinguni hatuendi kwa kufunga. Wengine hawafungi, wanakaa na njaa tu, dhambi ziko pale pale. Haya mambo ya ajabu kabisa.
Sawa sawa. Neno moja sasa kwa wachungaji wa Kenya lakini pia wachungaji wa Tanzania kutokana na hiki ambacho kimetokea na raia pia.
Biblia inasema bwana, Biblia ndio kiongozi wetu. Nje ya Biblia watu watapotea. Kila unabii na kila fundisho lipimwe na neno la Mungu. Wachungaji wafundishe neno, sio mazingaumbwe haya. Lakini waumini walijue neno. Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 31, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwenye Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ni neno la Mungu. Kweli watu walienda mbinguni kwa kufunga nani? Henoko hajaenda mbinguni kwa kufunga. Yesu mwenyewe hajaenda mbinguni kwa kufunga. Nani ameenda mbinguni kwa kufunga? Turudi kwenye neno. Watu wabaki kwenye neno na imani zao. Hii kutangatanga, hii kutafuta utajiri na mahangaiko, watakufa wengi. Iko siku ya kukaangwa kama kibua kwenye makalai, watakaangwa. Watu wanaongoza zile ibada wana afya ya akili, wakati wengine walikuwa mungiki huko, wengine majambazi ndio wamerudi makanisani. Hawajulikani na mtu yoyote. Kila mtu anaweza kusoma Biblia akahubiri. Kwa hiyo tuzipime roho, tusiamini kila roho. Neno lolote linalosemwa kanisani sio la kukubali. Wakati wetu tunarudi kwenye kipimo chetu Biblia. Wenzetu wa Agano la Kale warudi kwenye neno. Neno la Bwana likanijia.
Neno la Bwana likanija, sio neno la nabii, sio neno la mwalimu. Siku hizi bwana, kila ukiwasikiliza tu kama nabii fulani, kama mwalimu fulani alivyosema, kama Biblia ilivyosema. Turudi kwenye neno. Na hawa wachungaji waache kuwadanganya watu, turudi kwenye, tufundishe neno la Mungu. Sio udanganyifu. Kwa sababu tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Hatutafuti maisha hapa.
Sawa sawa. Mimi bwana mchungaji niseme asante kwa kile ambacho umetufundisha, lakini pia umewafundisha raia na raia wa Tanzania na raia wa Kenya.
Amen, amen, amen.
Amina.
Rukaeni kwenye neno wapendwa, acheni kutangatanga. Hakuna hela za kuokota, hakuna nyumba ya kuokota. Fanyeni kazi, mtapunwa na viela vyenu na nyinyi mtakaangwa kwenye kalai. Huko wamekufa Kenya kwa ujinga tu. Ujinga ujinga ndio ujinga ujinga umefuta imani na itakwenda kufutika ujinga ujinga ukiruhusiwa na serikali ikiruhusu madhehebu dhehebu yanafunguliwa kijinga kijinga, pole pole utafutika. Utafutika pole pole. Watu wanauziwa mawe ya kuwalinda, sio mara wamepewa hivi. Mwisho wataishwa kukaangwa, watachinjana wenyewe, watakulana. Warudi kwenye maandiko. Wachungaji tuache kuwadanganya watu, turudi kwenye neno. Na hawa waumini wawe na akili, wanaenda ovyo kama hawana akili.
Warudi kwenye imani.
Kutwa nzima wapo kwenye makanisa, kazi hawafanyi, lazima wanadanganywa, wanatekwa akili zao, wanamwamini mtu utafikiri Mungu mwenyewe. Ah, huyu ni mtu tu anapita. Watu watapita, mitume watapita, manabii na wachungaji watapita, atabaki Mungu milele peke yake.
Amina.
Na hatuendi kwa mchungaji wala mtu, tunaenda kwa Mungu tukiondoka hapa duniani. Hatuendi kwa mtu.
Amina.
Aache kuamini watu ovyo. Sio watakufa wengi tu. Yaani watateketea wanavyokwenda ovyo na njia yao na shida yao. Na watu wanapata dili kwenye shida zao.
Watakufa wengi sana.
Sana watakufa na watapata tabu sana ujue.
Sawa sawa.
Vijana sasa wamemaliza vyuo hawana kazi. Wakishika Bible akijieleza mistari miwili tu anasomba watu. Na Kiingereza kidogo, of course, in fact of course, anajua katoka mbinguni.